Mimi nilikuwa huko huko nyumbani. Baada ya kukaa huko huko nyumbani, kilitokea kilio kwa Kazyoba Kalabo. Kilipotokea kilio hicho, tuliendako tukalalapo. Nilipolalapo, kesho yake tukamsitiri tukamaliza. Mi nikatokako nikaja nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu hapo nimelala. Umekucha asubuhi, nikawapo hapo hapo na watoto wangu. Nipo na tujukuu tuwili na mtoto wa kijana mmoja. Nikakaa hapo sasa. Nikapika uji wakanywa watoto. Nilipomaliza kupika uji, nikasema nipike nini? Nipike makande. Nikamenya maharage, nikapika. Nikamaliza kupika, twende holani tukachukue mahindi ya kufanyaje, ya kupika makande. Nikaamka pale na kijukuu kangu kalikuwa kadogo ka miaka 6. Nikaenda nikateremka kidogo tu kuangalia huko mbele, watu wengi wanakuja wanaandamana kutoka kule kwa marehemu Kazyoba, wanakuja. Na mimi nikashangaa wanaenda wapi? Nami nikasimama kuona mke wa marehemu Kazyoba eti amepanda mapepo, anapanda mapepo, anasema kwamba hapa hapa huyu huyu ndio amechukua mume wangu, mume wangu yuko kwake. Nami nikashangaa, mume wako ni naye? Nikaona turudi turudi, na mimi ngoja nirudi. Nikarudi mpaka nyumbani pale. Nilipofika nyumbani nikakaa kwenye kiti. Kule kukaa sijakaa sawa, nikaanza kutuhumiwa, leta mtu wetu, yumo humu ndani, yumo toa. Na mimi mtu wenu ninaye nani? Ninamjua mimi jamani. He, sijakaa sawa, nina kibao. Baada ya kibao pale tena akaamka tena mtoto wa Kazyoba msichana anasema eti amepanda tena mapepo na ye. He, yumo humo humo ndani mlangoni pale, tumfate, mumupiga amfate. Nikaanza kushambuliwa na watoto wa Kazyoba. Wa kwanza alikuwa ni Nzigie, wa pili nanilili yule nanilili Simbanilo, na watatu Vumilia ndiyo alikuwa amepandwa mapepo eti ninaye ndani. Nikawaambia jamani, mnanisumbua bure. Mimi mtu wenu sina na dawa sijui. Ingieni kama nyinyi mna uwezo, kama mmemuona ingieni mkamlete mbele za watu waangalie kweli kama ninaye. Ninapigwa, mwambie aseme vizuri, ninaangushwa. Wakaja tena wajirani pale kwa Kubarunga, alikuwepo kijana anaitwa Nanilili Tokeo Kubarunga, na yeye wakambatana na fitina Kubarunga, wakambatana kwa wananipiga mijeledi, ninaangushwa, ninagalagazwa, nikakimbia, jamani nimekufa, nikapiga mwano. Wakaanza kuja watu wakajaa, mimi nipo hapo, nitasaidiwa na nani? Mume wangu naye alikuweko huko huko kwenye mwano, huko kwenye kilio, sijui alikuja muda gani, sikumuona, wamenizingia watu. Yaani mimi cha kuona ni hicho nilichokipata jamani. Sijui hata mimi mtu huyo simjui. Anaishije, anakuraje? Eti nakuja nalazimishwa mimi nimemuua, nimemweka ndani. Wakaingia wakabomoa nyumba, eti yumo, eti kuna misukule humu nyingi, wakabomoa hawakupata kitu. Wakanipiga hapo, mwisho wake nikapoteza fahamu kwa kweli. Walionishambulia nikiwa mzima nikiwaona ndo hao.
Unaendeleaje lakini na hali?
Afadhali. Ila humu mgongo huu ndo bado kabisa mzito sana humu, maumivu makali bado yamo mgongoni humu na chini chini humu ya kiuno.
Uliumia sehemu gani na sehemu gani
Niliumia humu kichwani kenyewe kinayumba, na sehemu sana sana kilichoumia humu ndio bado yani sana humu kukaa ni shida.
Pole.
Naitwa Wilson Matias, ni RN hapa Lisabon Health Center. Tarehe 3 tulipokea mgonjwa, tarehe 3 mwezi wa pili 2022 tulipokea mgonjwa anaitwa Sofia Maseli. Alikuja ana hali mbaya, alikuwa hajitambui, ila tulifanya uchunguzi ikaonekana na jeraha kwenye kichwani na mkono wa kushoto. Ndio tukampatia matibabu, sasa hivi yuko anaendelea vizuri.